Mawakili wa shule ya upili ya Butere wamethibitisha kwamba walimu wawili wa shule hiyo waliandikiwa barua na mwalimu mkuu wa shule hiyo wakitaka kueleza ni kwa nini walibadilisha hati ya tamthilia yao Echoes of War. Huku mashindano hayo yakifikia tamati hii leo, mawakili hao sasa wameelezea kuwa wanapeleka ombi mahakamani la kutaka mchezo huo kurekodiwa na kuonyeshwa umma. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anaeleza kwa kina.
Carol Okumu na Michael Biata, walimu wa shule ya upili ya Butere, walipokea barua kutoka mwalimu mkuu wa shule hiyo Jennifer Omondi wakitaka kueleza ni kwa nini walibadili tamthilia ya Echoes of War. Barua hiyo iliyoandikwa tarehe 25 Machi iliwataka walimu hao kutoa majibu chini ya siku 14 baada ya shule hiyo kuelezwa na mkurugenzi wa elimu wa kanda ya Magharibi kwamba wanafunzi hao hawataruhusiwa kushiriki mashindano ya kitaifa kwa kuwa mchezo wao ulikuwa wa kisiasa na unashutumu serikali.
So the letter was a response to a call by the Western Province Regional Director.
Maelezo hayo hata hivyo yalikinzana na ripoti ya majaji wa ngazi ya kata na kaunti zilizowasilishwa mahakamani waliopitisha mchezo huo kuendelea hadi mashindano ya kitaifa bila kutaja kubadilishwa kwa tamthilia hiyo.
But the teachers have maintained the play was never altered as alleged in the letter, and the play was performed throughout from the sub-county level to the regional level in its original form and content.
Mawakili hao wameeleza kwamba sasa wanaweka ombi lingine mahakamani la kutaka walimu hao kutochukuliwa hatua yeyote hadi kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
They have since responded to them, and we are planning to amend our petition and do an application to stay the implementation of those letters, because what will follow is that if the board finds the explanation not satisfactory, they will proceed and interdict the teachers and discipline them. But you see, the court has made a pronouncement that the play was to be staged in its original form and content. That then says teachers were not on any wrong. It is the wider scheme by the government and the principal to intimidate, blackmail, frustrate teachers, which we are prepared to fight in the courts in the coming days.
Aidha, wanataka mchezo huo kurekodiwa na kuonyeshwa mbele ya umma.
The play being allowed by the courts to have the learners record the play either at school or another public place that is safe for them and secure. And the purpose of recording the play is so that the information in the play can then go to the general public.
Huku tamasha hizo zikitamatika hii leo na washindi kutuzwa, mawakili hao wanakisia kwamba michezo hizo zimeharakishwa kuwafungia nje wasichana hao. Ndoto ya wasichana wa Butere kuonyesha talanta zao katika mashindano haya yanatumbukia nyongo, mashindano haya yakifika kikomo na washindi kutunukiwa. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.